Anatuarifu zaidi.
Ni kikao cha siku moja cha Baraza la Biashara mkoani Dodoma cha kujadili hali na mwenendo wa biashara mkoani hapa, ikiwa ni pamoja na kuthibitisha mwongozo wa fursa za uwekezaji mkoani Dodoma. Akifungua kikao hicho, mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Binilith Mahenge anazungumzia utendaji usioridhisha katika utoaji huduma kwa wananchi.
Ni utekelezaji wetu, namna ambavyo tunawapokea wale wanaokuja kuwekeza, wanazungushwa sana. Yaani hata sasa hivi kwenye maeneo ya ugawaji ya viwanja mtu hapati jibu, anaambia nenda kwa fulani, akienda yule anamrusha kwa fulani, kwa fulani, matokeo mtu anakata tamaa. Sasa wawekezaji wenzetu ambao wana maeneo mengi ya kuchagua, anakwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo nitaka tuboreshe sana sana utendaji wetu, hasa namna ya kuhudumia wateja. Linatugharimu sana hili la
Aidha, Dr. Mahenge anazitaka halmashauri mkoani Dodoma kutenga maeneo maalum kwa ajili ya uwekezaji.
Ni lazima sasa kwenye halmashauri zetu kama makao makuu ya nchi tuanze kuainisha maeneo yatakayotumika miaka 100 ijayo, miaka 50 ijayo, miaka 20 ijayo, tuanze kuyatenga leo, kwa sababu tutahitaji kuwa na maviwanja ya ndege sio chini ya moja, tutahitaji kuwa na mavituo ya polisi sio chini ya kimoja.
Kwa upande wake, mtafiti mkuu kutoka taasisi na uchumi wa kijamii ESRF, Profesa Haidar Aman anahimiza fursa za uwekezaji ziwe katika hali ya uwazi.
Mkiibua fursa nyingi mno, mtachanganya hata kuzitekeleza. Fursa nyingine hazina takwimu, hazina takwimu kabisa. Fanya hiki, ukiangalia takwimu hazipo. Sasa mkaribisha aje kuweka kwenye nini? Kwa takwimu haji. Kwa hiyo nashauri sana ndugu zangu, hii document mchukue kama ni kipindi cha kupita, mna implement hii, kama ni fursa inaibuka, mnaibua, mnaziweka tena.
Baadhi ya washiriki wa mkutano huu wakapata fursa ya kujadili mpango wa pili wa maendeleo ya miaka 5 katika kukuza maendeleo ya viwanda na kukuza maendeleo ya binadamu.
Kuna mtazamo wa uwekezaji wa kiujumla kwenye maeneo ambayo mtambuka kama transportation sector na hizo zingine, lakini kwenye hizi wilaya zetu tungeweza kuona namna ya ku segment kwenye vipaumbele kutokana na kile kinachopatikana kwa fursa kubwa.
Na mimi ninaamini wakurugenzi wote ni kama tuko hapa itatusaidia kuchukua hii kwa maeneo yetu na kuona kama ni fursa. Na mwenyekiti, changamoto kubwa kama taifa ni halmashauri, lazima tuione. Hapa ni swala la mapato, tunazungumza kila siku, changamoto ni ubunifu wa vyanzo vipya vya mapato.
Kama kuna mpango wa uwekezaji, basi TANESCO washirikishwe, watu wa barabara washirikishwe, watu wa maji washirikishwe, ili sisi tuweze kuandaa katika bajeti zetu za ndani, mwekezaji anapokuja akute miundombinu ile imekamilika.
Kutoka jijini Dodoma, Anet Andrew, TBC.
Katibu tawala wa mkoa wa Songwe David Kafulila amewataka watumishi wa umma mkoani humo kuzingatia miongozo ya kazi na kuacha tabia ya kutekeleza majukumu yao kwa mazoea. Kafulila amewaeleza watumishi wa idara za elimu na afya wakati wa kusaini mikataba rasmi ya uwajibikaji mahala pa kazi. Maelezo kamili anayo Ines Tobias kutoka kule mkoani Songwe.
Sintomuonea yoyote mpaka kwa bahati mbaya.
Ni katibu tawala wa mkoa wa Songwe David Kafulila akielezea lengo la kuwa na mkataba mahali pa kazi ili kuleta mageuzi ya uwajibikaji na kuleta tija kwa wananchi. Amesema mikataba hiyo kwa watumishi wa idara za elimu na afya mkoani Songwe itawezesha walengwa kuzingatia taratibu, kanuni na sheria za utumishi unaozingatia maslahi ya taifa.
Ya kufunga mikataba itakayotupelekea tupimane na kuhukumiana kwa vigezo na sio majungu, fitina, upendeleo na kujuana. Silengi kumwonea yeyote, lakini sitopendelea yeyote. Vigezo vilivyowekwa, utaratibu uliotumika uko ndani ya uwezo wetu, uko in line na kanuni na sheria za utumishi.
Mganga mkuu wa mkoa wa Songwe Daktari Kagya ameelezea jinsi mikataba hiyo ya utumishi mahala pa kazi itakavyowezesha usimamizi sahihi wa vituo vya kutoa huduma za afya, ambapo pia nao watumishi wa idara ya elimu wameunga mkono utiaji sahihi wa mikataba hiyo.
Mbali na mikataba hii tutaweza kumonita vituo vyote kutokea hapa mkoani na kujua kila mnachokifanya kule nchini, nani anazembea, nani anakwenda vipi.
Lakini wakiona kwamba ule mkataba umeenda kuwagusa moja kwa moja na wao na sisi tukausimamia inavyotakiwa, ninaamini kabisa itaenda kuongeza ufanisi wa kazi kwa asilimia kubwa. Tumepata changamoto kubwa, sisi wengine tumehamia vituo ni vipya.
Kama ulivyosaini mkataba wako wa ajira, nadhani hii tunaposaini sasa hivi mikataba inatukumbusha kwenye mikataba yetu ya ajira. Wengine tushakaa kazini miaka 20, unajisahau, unaendelea na shughuli zako zingine. Nasema uwajibikaji ulikuwa kwa 60%, sasa hivi unaweza ukafika hata 90%.
Uongozi wa serikali mkoani Songwe umeandaa utekelezaji wa mkakati endelevu wa uwajibikaji kwa watumishi wa umma ili kukabiliana na changamoto mbalimbali za wananchi. Kutoka hapa wilayani Mbozi mkoani Songwe, ni mimi Ines Tobias, TBC.
Mkuu wa mkoa wa Iringa Ally Hapi ameliagiza shirika la umeme TANESCO mkoani humo kuunganisha umeme katika kiwanda cha mwekezaji wa kusindika nyama na maziwa kilichopo kijiji cha Kidamali baada ya mwekezaji huyo kulalamikia madai ya ukiritimba uliopo katika shirika hilo la TANESCO. Akizungumza katika kikao cha wafanyabiashara na watendaji mkoani Iringa, Hapi amesema mamlaka za serikali lazima zifanye kazi ili kuvutia wawekezaji. Irene Mwakalinga anaripoti kutoka kule mkoani Iringa.
La mwekezaji wa kiwanda cha kusindika nyama na maziwa limetokana na mwekezaji huyo kununua shamba na jengo la kilichokuwa kiwanda cha maji Afrika ambacho kimefilisika na kufungwa kwa kushindwa kulipa deni la umeme la shilingi bilioni 2. Mkuu wa mkoa huo Ally Hapi anawataka TANESCO mkoani humo kufuatilia deni hilo kwa mwekezaji aliyeondoka na kumwacha mpya aanze kazi kwa kuwa deni hilo halimhusu.
Mimi nitalivalia njuga na nitaandika barua mwenyewe kuwaletea huko, pelekeni umeme. Hakuna cha kanda, hakuna si meneja wa TANESCO wa taifa, pelekeni umeme. Kama mmeshindwa mniambie. Na mimi niwaambie walionileta hapa kwamba jamani, hapa TANESCO mlioniletea hawa ni mzigo. Basi. Na ukifuatilia hiyo deni watu watakukuru kwa.
Ilikuwa la kitapeli.
Hiyo deni tutalifuatilia.
Yaani la ovyo.
Ambaye anastahili kulipa alipe, lakini isizuie shughuli za kiuchumi.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Iringa Steven Mhapa, ambaye kiwanda hicho kipo eneo lake, anasema TANESCO wamekuwa wakitoa bili kubwa zisizolingana na matumizi kwa eneo husika.
Kimefungwa, na kama nategemea hilo deni halilipiki. Ukisikia madeni mabaya ambaye halipiki ni hilo. Sisi tunaomba umeme kwa mwekezaji mpya ambaye anataka afungue kiwanda cha nyama na maziwa, sio maji tena. Maji kilisha kufa. Kwa hiyo kama wanadhani kuna deni la kulipa na kiwanda cha maji, halipo.
Sasa sisi tunang'ang'ania, oh, pale mimi sipeleki umeme, pale sipeleki. Huyu ni mwekezaji mpya na ni hana historia hiyo unayojua wewe, na kile kiwanda kwa asili yako kilikuwa kimepangishwa kwenye lile shamba, sasa kimeondoka.
Akitoa ufafanuzi wa sakata hilo, mhandisi wa TANESCO ambaye alimwakilisha meneja wa TANESCO Nicodemus Kapange amekiri kuwepo na deni hilo la mwekezaji wa zamani na kusema taratibu zitafuatwa kufungiwa umeme mwekezaji mpya. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.
Wabanguaji wadogo wa zao la korosho mikoa ya Lindi na Mtwara wamesema maamuzi ya serikali ya kubangua korosho nchini yamewezesha viwanda vinavyosimamiwa na shirika la kuhudumia viwanda vidogo vidogo SIDO kupata malighafi ya korosho hizo. Wamezungumza hayo mbele ya naibu waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji, Mhandisi Stella Manyanya. Taarifa kamili huyu hapa Martina Ngulumbi.
Naibu Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji, Mhandisi Stella Manyanya ametembelea shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO mkoani Mtwara kwa ajili ya kupokea korosho tani 9 ambazo zinatarajiwa kuanza kubanguliwa katika kiwanda cha SIDO Mtwara. Naibu Waziri Manyanya amesema kwa kuanzia tayari vikundi vitatu vya ubanguaji korosho vimewekeana mkataba na serikali katika kubangua korosho Huku akisisitiza lengo la serikali la kutoa ajira kwa wajasiriamali wadogo.
Wako katika vikundi vikundi, yaani kuna kuwa na kikundi na kiongozi wao, kikundi na kiongozi wao. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa tunategemea kuwa na vikundi vitatu ambavyo vina wabanguaji mpaka wanao, yani ubanguaji uko katika hatua mbalimbali wote mpaka mwisho, lakini mashine za kubangulia kwa hapa sasa hivi ziko mashine 42. Wafanyabiashara wakubwa waliojitokeza ni makampuni 15, lakini bado tuko kwenye kumalizia kuweka mikataba ikae vizuri kiasi kwamba wale ambao sasa watakuwa wametembelewa na kujiridhisha ndio tunaanza kuwapa.
Kwa upande wao wajasiriamali hao wamesema licha ya kumiliki idadi kubwa ya mashine za kubangulia korosho katika eneo la viwanda vidogo SIDO, mashine nyingi zilikuwa hazitumiki kutokana na kukosa malighafi ya korosho.
Sisi hili zoezi tumelipokea vizuri na tunaishukuru serikali kwa maamuzi yake, kwani tayari tulikuwa na mashine lakini hazifanyi kazi kwa sababu hatumudu kununua korosho katika maghala makubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alipoamua kufanya hii kitu na korosho ibaki Tanzania, sisi kwetu tumepata ajira, mashine zetu zitafanya kazi, lakini pia na wamama wengi wenzetu watakuja hapo watafanya kazi. Kwa hiyo tunaamini hata majumbani huko mambo yatakuwa mazuri.
Yaani katika serikali kutuletea vitu kama hivi kwenye viwanda vyetu, sisi wajasiriamali wadogo tumefurahi sana, yaani sana tu. Yaani tunaomba Mungu tuone, yaani ndio anataka kutufungulia njia za kutoka. Shughuli kwa najishughulisha hizi korosho, lakini tukia tu mitaani.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO, Profesa Sylvester Mpanduji amesema SIDO mkoani Mtwara inatarajia kuajiri zaidi wanawake katika zoezi zima la ubanguaji wa korosho.
Tumekuwa na viwanda vingi vidogo vya kubangua korosho ambavyo kwa kweli vilifungwa kwa hapo nyuma. Na kufungwa kwake kulitokana na kwamba hawa wabanguaji wadogo walishindwa kuweza kuwa wanapata korosho. Lakini kwa saa hizi nashukuru kwamba viwanda hivi vitaanza kufanya kazi, kwa sababu kuanzia hivi viwanda ambavyo mmeviona hapa maeneo ya SIDO vitaajiri wafanyakazi wapatao 100 katika kazi hii nzima ya kubangua. Lakini tu nipende kusema kwamba baada ya kuanza na hivi viwanda tutahakikisha kwamba tunaendelea kutafuta viwanda vingine ambavyo tutajiridhisha kwamba vinaweza vikafanya hii kazi.
Wafanyabiashara wenye viwanda vya kubangua korosho 15 tayari wamejitokeza kutaka kubangua korosho, na kinachofanyika hivi sasa ni watendaji wa serikali kutembelea viwanda wanavyomiliki ili kujiridhisha, na endapo vitaonekana kufanya kazi vizuri watapewa mikataba kwa ajili ya kuanza kubangua korosho. Martina Ngurumbi, TBC Mtwara.
Wajumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tabora wamemtaka mkuu wa wilaya hiyo Komanya Kitwala kuendeleza jitihada zake za kutatua migogoro ya ardhi, kutetea haki za wanyonge, kusimamia na kudhibiti matumizi mabaya ya fedha za miradi ya maendeleo. Wajumbe hao wamesema hayo baada ya kuridhishwa na taarifa ya utekelezaji wa ilani ya CCM iliyotolewa na mkuu wa wilaya hiyo kwa wajumbe kikao hicho kilichofanyika katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora. Taarifa kamili huyu hapa Doto Elias kutoka huko Tabora.
Katika kipindi cha mwaka wa 2017 2018, wilaya ya Tabora ilipokea malalamiko 541 kutoka kwa wananchi kuhusu migogoro ya ardhi, viwanja na fidia.
Wanalalamikia hawaridhiki na fidia iliyotolewa, lakini wengine wanalalamika kwamba hawajalipwa fidia.
Nilipopata uwanja huo ulinisumbua sana, nimetishwa, nimefanyiwa vitu vya ajabu.
Hata hivyo, wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Tabora wameridhishwa na jitihada zinazofanywa na mkuu wa wilaya ya Tabora ya kutatua migogoro hiyo.
Kawatetea wananchi na watu wengi sana katika ardhi wamesharudishiwa haki zao za msingi.
Tulikuwa na miradi vipora vingi sana, lakini kwa sasa hivi toka amekuja DC kuna miradi mingi sana ambayo tumeweza kuipelekea pesa, na tumeipelekea pesa kwa sababu tu ya usimamizi mzuri wa sasa hivi.
Anatetea haki ya wanyonge. Watu wengi wa chini walikuwa hawajui wapi waende wakapate nafasi ya kupata ardhi yao. Tumuombe tu DC aendelee kusimamia, bado kuna ubadilifu wa viwanja.
Pamoja na mafanikio hayo, wameitaka wakala wa barabara mjini na vijijini TARURA kuzifanyia matengenezo barabara korofi wilayani humo.
TARURA Wahakikishe kwamba wanashughulikia hizo barabara mapema, kwa sababu hizo ndizo bado sana.
Tumeyazingatia na tutayafanyia kazi. Mimi mwenyewe napenda barabara zangu ziwe ng'ali ng'ali, yani yawe moto. Msione kwamba mimi napenda kuona mashimo hayo. Na mimi napenda sifa mwenzenu. Napenda pia kwamba na mimi nionekane Tabora Manispaa, Injinia Sauda mtoto wa kike yuko poa.
Mkuu wa wilaya ya Tabora Komanya Kitwala amesema kuwa ataendelea kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi wa makundi yote wilayani humo kwa kuzingatia haki.
Sehemu zingine tumeshaamua kukata hiyo mirija, tumeshaamua kuikata na bado tunaendelea kuikata na tutaendelea kuikata kwa ajili ya maslahi ya Watanzania hawa, na kuhakikisha kwamba halmashauri kwanza ya manispaa ya Tabora inasimama, tunabaki kuwa na wafanyakazi ambao ni waadilifu, ambao wataisaidia serikali ya awamu ya tano katika kutekeleza yale ambayo iliahidi katika uchaguzi wa mwaka 2015.
Kutoka Tabora, mimi ni Doto Elias wa TBC.
Mkuu wa wilaya ya Meatu mkoani Simiyu Dr. Joseph Chilongani amewataka viongozi wa ngazi zote wilayani humo kuhamasisha jamii kushiriki katika ujenzi wa vyumba 21 vya madarasa katika shule za sekondari ili kuwezesha wanafunzi 624 waliokosa nafasi waweze kujiunga na kidato cha kwanza mwakani. Chilongani amesema hayo wakati wa kikao cha kamati ya ushauri ya wilaya ya Meatu kilichofanyika katika mji wa Mwanhuzi. Pascal Michael anaripoti kutoka Meatu, Simiyu.
Ni kikao cha kamati ya ushauri cha wilaya Meatu kilichowashirikisha wajumbe. Ni kikao cha kamati ya ushauri cha wilaya Meatu kinachowashirikisha wajumbe mbalimbali wakiwemo viongozi wa dini, lengo likiwa ni kujadili shughuli za maendeleo. Mkuu wa wilaya Meatu Dr. Chilongani amesema viongozi wanapaswa kuishirikisha jamii katika uchangiaji shughuli za maendeleo ikiwemo ujenzi wa vyumba 21 vya madarasa.
Darasa la kwanza. Miundombinu haitoshi, hata ungewaweka 50 50 60 60 kwenye darasa bado kuna wanaoperea madarasa. Kwa hiyo nia yetu ni kuhakikisha kwamba tunaunda mikakati ya pamoja ili tuende na sera ya pamoja ya kwamba tunakwenda kufanya nini, tuhamasishe wananchi hawa waweze kushiriki katika shughuli za maendeleo yanayowahusu. Na maendeleo hayaji bila elimu. Hakuna maendeleo bila elimu.
Wajumbe wa kamati ya ushauri ya wilaya wameunga mkono wananchi kuchangia ujenzi wa vyumba vya madarasa.
Mimi ninachotaka tuchange tu mchango wa wazazi ili kusudi wanafunzi wasome.
Tusomeshe watoto wetu, tuchangie sisi wazazi wenyewe, tusitegemee kwamba nani atatuchangia, watoto ni wetu.
Sisi hatuna matatizo. Tunataka utuambie tu hesabu pale, na hawa watu wetu wa siasa unawashirikisha, wasije tena nyuma kageuka geuka.
Swala la mwisho ni shule ya sekondari Mandoya ambayo ni high school, nayo imeachwa, sijaisikia kwenye taarifa. Kuna high school pale ambayo ilifanya vizuri kitaifa, lakini kuna miundombinu haijakamilishwa.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Meatu Juma Mwiburi amesema mwaka ujao 2019 hayuko tayari kuona wilaya hiyo inashika nafasi ya mwisho katika matokeo ya mtihani wa kuhitimu elimu ya sekondari.